Ndundje, kuna taarifa imeingia jana, ni ya kushtua kidogo na kushangaza, ni mpya, imeingia usiku wa jana.
Taarifa gani tena Inspekta Mroso?
Kuna mzigo tena umekamatwa, ule ule wa madawa.
Ina maana kumbe taarifa ilikuwa ya kweli eh?
Ndiyo, ilikuwa ya kweli, lakini cha kushangaza taarifa hiyo ilianza kama uvumi.
Sasa hapa cha kugundua Inspekta Mroso, cha kutafuta kujua, yani ni nani yuko nyuma yake?
Hilo ndilo tunalotafuta sasa hivi. Ni nani yuko nyuma ya huu mchezo? Nani yuko mkuu wa kufanya yote haya? Anatusumbua sana akili, lakini kuna mtu ameshikiliwa.
Aliyeshikiliwa ni nani?
Mtu aliyeshikiliwa ni Juma Iran. Wanamuita Iran, lakini anatumia jina la Juma. Huyo ndiye anayeshikiliwa kwa sasa.
My lord.
Bichara hii haiwezekani bwana.
Kitu gani na wewe, mbona nishtua?
Taarifa niliyosema kule kwa mzee Hamisi ilikuwa ya uongo, lakini nashangaa imekuwa ya ukweli. He?
Ehe, hey, nilikwambia mimi kuwa makini ukunielewa. Ina maana kuna mtu hapo alichukua hiyo taarifa yako akatekeleza. Hey. Ehe. Haya, umeona?
Yaani mimi hapa ndo nachanganyikiwa. Sijui inakuwaje hiyo jamani. He? Yaani mbona balaa?
Eh?
Hii sio mchezo unajua. He? Hii ni akili kubwa sana inayotumika hapa jamani. He? Yaani mimi nimeenda na uongo unakuwa ukweli. He. Do do do. Mbona hii balaa?
Na huyo Juma sasa kushikwa naye imekuwaje?
Kinachomaanisha hapo ina maana yani yeye ndiye ameanguka kwenye mtego wangu. Na mwangusha mwingine, kaanguka mwingine. Aka mchezo mbona sikaelewi jamani? Mbona wananivuruga hivi jamani? Mbona wamenimudu? He?
Kaka wa watu. Jamani, kama hakupaswa kuanguka.
Ndio kashaanguka hivyo tayari. Maana hapa kuna mtu tayari kamsukumiza huko kaangukia mbali. Maana yani kukamatwa hivyo na madawa, yani manake nikamtego wako tayari. Hey.
Eh?
Hey, jamani nyewe watu wana akili kali jamani. Hey. Yani mimi nimetengeneza uongo unakuwa ukweli. Tena unamuumiza mtu mwingine.
My lord. I wonder.
Aisee bwana Juma, huna pa kukimbilia tena. Kwa hiyo nakuomba tu funguka, ongea, wala hata usijifiche jifiche. Nataka kupata vitu kutoka kwako. Hata mimi nalijua hilo jamani, mimi sina pa kukimbilia, ndio nitafunguka tu, nalijua hilo. Haya, twende chap chap kwenye pointi. Tulikukamata na mzigo na tuna mawasiliano yako, kwa hiyo tunataka kujua mambo yote. Lakini hii mimi jamani, haikuwa mpango wangu, yani haikuwa kabisa, yani ndio mkakati wangu mimi nimeutengeneza. Hapana, hii haikuwa mpango wangu. Sawa, haina shida. Kama haikuwa mpango wako, ilikuwa mpango wa nani? Kuna mtu tu, yani kuna mtu alinipangia kila kitu. Aisee, wewe, hebu usinipotezee muda hapa. Nina mambo mengi sana ya kufanya huko juu. Tafadhali sana, hebu sema bwana, ni nani huyo? Hebu nenda kwenye pointi bwana, usinipotezee muda aisee. Aisee bwana Fande, yani mimi huyo mtu kwa kweli, yani mimi mwenyewe simjui vizuri. Lakini yani ni mtu ambaye yuko karibu sana, lakini hata nyie pia hamumjui. Aisee bwana we taja jina bwana. Mambo ya kumjua au kutokumjua sisi hayawezi sasa hivi hapa kujadiliana mimi na wewe. Tunamjua hatumjui, tunamjua hatumjui. Taja jina. Jamani afande, mimi siwezi bwana. Mimi hapana, kwa kweli siwezi kumtaja. Yaani atakamilisha nilichoanza bure, hapana. Kwa hiyo unachotaka kusema hapa yani ni kwamba unamaanisha atakuangamiza eh? Sio kwamba ataniangamiza mimi peke yangu tu. Yaani kila mtu anayekaribia ukweli anamwangamiza. Sasa mimi kwa kweli yani hapana bwana, kutaja jina hapana. Yaani majina hapo kwenye majina afande. Niwe radhi tu kwa kweli hapana. Aise? Huyo ni hatari inaonekana.
Eh?
Mbona sasa Juma ameanguka? Na sasa mimi ndiye niliyesalia. Hii imekaaje sasa? Hii mbona haikuwa hivi? Tulianza kama biashara ndogo tu. Sema tuliidharau. Sasa imekuwa vita ya maisha. Na sasa sijui ninaelewa kweli yani hey. Sasa ndo naelewa sasa kwamba kweli kuna mtu alikuwa juu yetu. Mtu ambaye alimtumia Rashidi afu akamtupa. Sasa hivi tena akamtumia Juma tena akamtupa. Kwa hiyo hapa bado mimi tu. Maana naona anatuangusha mmoja mmoja. Ina maana mimi ndio hey. Mimi ndiye ninafuata saa hizi nitakuwa. Hapana, sikubali kwa kweli. Nitamtafuta huyu mtu kabla hajanipata.
Eh?
Yaani mzee Hamisi huwezi kuamini. Sasa nimechoka kabisa, hata sielewi.
Kwa sababu gani tena Komba? Mbona sikuelewi hata mimi?
Yaani si mtego wangu jamani, kwa sababu ya mtego wangu umegeuzwa dhidi yangu.
We mzee Hamisi, Juma kaanguka huko. Yaani ameangushwa.
Ndiyo mzee Hamisi ameanguka bwana. Na hakupaswa kuanguka yeye.
Kwa hilo unalolizungumza, basi hiyo inaonyesha kuwa kuna mtu anacheza juu yenu wote.
Ndiyo, hilo naamini kabisa saizi mzee Hamisi. Naamini kabisa. Na sasa najua jambo moja.
Jambo gani tena Komba?
Huyu mtu ana masikio anayomsikilizisha humu kwenye mazungumzo yetu.
Eh?
Yaani haiwezekani akawa anajua haya mambo. Yaani anasikiliza kila tunachosema.
Kwa hiyo ina maana yuko karibu sana, au kuna mtu wa karibu anampa taarifa huyo. Yaani lazima, yani kuna sikio linasikilizisha haya mambo haya.
Ndio maana yake Bichala. Yaani hivyo hivyo, yaani karibu zaidi na tunavyofikiria. Lazima atakuwa yuko mtu wa karibu au yeye mwenyewe yuko karibu. Yaani hapo ndo tunajiuliza maswali hayo.
Basi jiandaeni vizuri, maana basi mtakuwa mnakaribia ukweli.
Na wewe uko wapi kwenye ukweli huo? Maana hapa lazima tukuhoji na wewe. Uko wapi kwenye ukweli huo?
Komba, hata usijisumbue sana kuhusu mambo yangu mimi. Niko mahali ambapo huwezi kuniona wazi, lakini pia unaweza kunihisi tu, lakini usigundue chochote.
Yaani wewe mzee wewe. Yaani wewe hufai kabisa wewe. Yaani kazi yako kila wakati ni kuongeza mashaka juu ya mashaka. Yaani hiyo ndio inaniongezea mashaka zaidi, zaidi.
Lakini Komba ungetulia kidogo basi. Tulia baba.
Hapana Bichala, tukitulia hapa tutakuwa wenda wazimu. Sasa situlii tena mpaka nijue ukweli wote. Haiwezekani. We, hapana.
Ibala.
My lord, I wonder.
Mkuu, naona Juma ameanguka kama ulivyopanga, anashikiliwa na polisi.
Ndiyo, na hicho ndicho nilichokuwa nakitafuta. Hatua ya kwanza imekamilika.
Na wengine sasa vipi?
Watakuja tu mmoja mmoja.
Na huyu ambaye anaitwa Komba.
Huyo nitadili naye vizuri sana, maana naona kabisa Komba ndiye anayenikaribia zaidi. Ndio maana hatari yake ni kubwa zaidi. Yaani huyu naona kabisa ananisumbua akili yangu kwa sasa kidogo, lakini nitamshughulikia, wewe usijali.
Eh?
Sawa mkuu.